Matokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne hapa Tanzania ambao wamefanya mtihani wao mwaka jana yametangazwa na Baraza la Mtihani la Taifa NECTA, na miongoni mwa wanafunzi ambao wamehitimu kidato cha nne mwaka huo ni mabinti wa mastaa hapa Tanzania, Sonia ambaye ni mtoto wa Monalisa pamoja na marehemu George Tyson, pamoja na Paula ambaye ni binti wa Kajala, pamoja na producer mahiri kabisa wa Bongo Flava hapa Tanzania P Funk Majani. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba hawa ni mabinti ambao mama zao ni maarufu sana. Kwa upande wa Paula mama yake ni maarufu pamoja na babake pia ni maarufu, lakini Monalisa pia upande wake marehemu aliyekuwa mume wake naye alikuwa ni maarufu vile vile. Kwa hiyo ni mabinti ambao wana umaarufu mkubwa. Sasa watu wana hamu sana kujua matokeo yao. Kwa upande wa Sonia, by the way, matokeo yameshafahamika ni kwamba amepata Division 1, kanyoosha binti kwa kupata pia A ya hesabu. Kwa hiyo ya Sonia yanafahamika, lakini yaliyozua gumzo zaidi ni ya Paula ambayo hata hivyo bado hakuna mtu aliye na uthibitisho kapata division ngapi, kapata 1, 2, 3 au 4 ama 0 bado. Lakini wengi ukipita katika mjadala unaoendelea Instagram, wengi wanasema Paula amefeli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo picha zake utaona zimesambaa sana, lakini wengi wanauliza kwamba mbona mama yake hajampongeza kwa chochote, mbona hajasema chochote? Basi watu wanahisi kwamba kuna tatizo katika matokeo ya Paula. Binti huyu sasa hivi picha yake imeenea sana katika mitandao wa Instagram, na ndio maana hata Hamisa Mobetto ameamua kupost picha yake, bila shaka kutokana na hiki kinachoendelea, kama kumpa moyo kutokana na maneno ya waja kwa kuandika "To my mtoto Paula, nakupenda sana, may your future be so bright my baby." Lakini vyovyote vile, hata kama amefeli, kufeli mtihani sio kufeli maisha. Kuna watu walifaulu vizuri sana katika matokeo ya kidato cha nne, lakini maisha yao sasa hivi hata sio mazuri. Pia hata sio tu kidato cha nne, kidato cha sita na kwingine. Kufeli mtihani sio kufeli maisha, na kuna watu ambao walifeli kweli huko nyuma, lakini sasa hivi wana maisha mazuri, ni mabilionea, ni mamilionea kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.